Selection inayofanyika ni familia moja tu, kwani Wajaluo ni familia moja? Wajaluo wote mpaka wawe na jina la Odinga mwisho, eh? Wengine sisi si Wajaluo, eh? Eh? Eh, mpaka wawe na jina la Odinga mwisho ndio. Jamani, jamani, Wakenya tuamkeni, tuamkeni. Makabila ni mawili tu, makabila ni mawili tu, na saizi yanajionyesha wazi. Sawa sawa, asante sana Mheshimiwa Spika. Hamjambo wanabunge. Kwanza ningeanza kwa kidogo tu kugusia juu sipendi ku dwell on whatever aliyenitangulia ameongelea. Aliyenitangulia ame blow hot and cold. Ruto out, Ruto in. Sijamuelewa kwa umakini. Lakini nikirudi kwa mada, Waingereza wanasema show me your friends. Show me your friends and I tell you whom you are. Birds of a feather flock together. Mimi personally I had very high hopes kwa uongozi wa Stephen Kalonzo Musyoka. But alinitia tumbo joto nilipoona anafika Mombasa na kampani yake ni Waititu. A convicted felon. A convicted felon. Mtu kama huyo, kama kweli Kalonzo ninavyokuaminia wewe ni Mr. Clean, ungemwacha amalize visanga vyake mahakamani. Hata kama ni kutakasa jina lake atakase, ndio urudi uungane naye. Ukirudi ukiangalia Riggy G, what does Riggy G has to? Ana nini kuofa Kalonzo? Kando na the tribal mobilization ya Mulima this, Mulima that. Riggy G has nothing. His brand of politics ni gone, gone, ni a divisive kind of politics yenye haifai kwa Kenya mpya. He won't be tolerated in a new Kenya. A new Kenya yenye tunaangalia kama vijana, yenye inafaa ni all about good governance. Good governance. Hatuangalie eti oh, kabila langu yuko pale juu. Mimi hata nilipokuwa nikimsupport Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, najua wazi asili yangu ni ya kutoka Luo Nyanza. Lakini sikuangalia eti SK ni Mkamba. Niliangalia track record yake, angalau ana tajriba ya kisiasa na track record yake haijarushiwa tope vile. Lakini kuna mambo mawili matatu yananitia maswali, yananipa dukuduku. Na nikirudi nikiangalia, yani viongozi wengine wote, eti kiongozi tunaletewa. Wakenya mpaka tujitafakari, turudi kwa umakini, tusome katiba yetu na tuelewe ni tajriba gani ya uongozi tunatarajia kuanzia kwa MCA, kurudi kwa mbunge, kurudi kwa gavana, seneta, women rep mpaka kwa rais. Na yote vigezo vyote viko katika katiba. Si eti yo kabila letu, we utendakazi kwanza, utekelezaji wa katiba. Mimi kama mwenye asilia ya Nyanza, Siaya, kabila langu aliniiba. Niliona wazi deputy governor ambaye ni wa kabila langu akinunua kiti kimoja kwa shilingi milioni 1. Kabila langu limenisaidia wapi? Nimeona wazi saizi kuna baadhi ya jamii zetu wanasema eti yo tuko ndani ya serikali, tuko ndani ya serikali, lakini tunapoangalia hata selection inayofanyika ni familia moja tu. Kwani Wajaluo ni familia moja? Wajaluo wote mpaka wawe na jina la Odinga mwisho, eh? Wengine sisi si Wajaluo, eh? Eh? Mpaka wawe na jina la Odinga mwisho ndio. Jamani, jamani, Wakenya tuamkeni, tuamkeni. Makabila ni mawili tu, makabila ni mawili tu, na saizi yanajionyesha wazi wazi. Hata Ruto alipomfuata Raila alimfuata jamaa mwenzake wa kabila lake, wa tabaka lake, si mwenzetu yule. Yule ni mwenzao.
Kalonzo na nino Uhuru alipomfuata Matiang'i, kwa sasa yule ni wa kabila lake. Yule ni wa kitengo chake, mwenzake, wale wanafahamiana vile watatafutana. Nani atatupigania sisi? Track record ya Matiang'i tunaijua, si mgeni, sote si wageni Kenya hii, si ndio? Pengine kuna sehemu kadhaa kwa utendakazi tuliona ndio ni strongman. Sawa, ni strongman, lakini ni strongman anaheshimu katiba. Ukipata strongman mwenye heshimu katiba utaumia tu. Ni Ruto on steroids. Tutarudi KANU, hii katiba itararuliwa na iwe useless. Hata heshimu mahakama, hata heshimu sheria. Mkenya wa kawaida nafasi yake itakuwa ni gani? Haki za Mkenya wa kawaida kumiliki shamba, haki za Mkenya wa kawaida kuishi inavyosemekana kikatiba, haki zake za kikatiba kama afya, elimu, nini, itakuwa vipi? Uwakilishi wa wamama itakuwa vipi? Ataheshimu katiba? Kwa ufupi, kwa kumalizia, Wakenya ili waweze kupata mwelekeo mzuri wanapoanza kuchambua uongozi, hata itakapofika wakati huo wa uchaguzi, tuangalie vigezo vya uongozi. Tulikuwa very sober mind tulipopitisha hii katiba ya 2010. Tuangalie hivyo vigezo tulivyoviweka hapo, tuangalie matarajio tuliyoyaweka hapo. Hayo matarajio yatuongoze kufanya maamuzi sawa sawa. Asanteni.